Ni Jumapili ya tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa. Tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Nikukumbushe, kama ndio mara kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tafadhali tangaza nasi ili uweze kuwafikia wateja wako moja kwa moja kwa bei nafuu kabisa. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni operation Panya Road ya ng'ata da. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Serikali yamwagia sifa Askofu Ramadhani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania Uganda zasimamia kidete bomba la mafuta, habari katika ukurasa wa 7. Wamkata miguu na kumuua kisa ng'ombe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Samia awasili Uingereza kuhudhuria mazishi ya Malkia Elizabeth wa pili, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo Jumapili leo limeandika vigogo CWT wasimamishwa, habari katika ukurasa wa 4. Makarani 10 wa sensa wapoteza maisha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika balozi Rupia kuzikwa da, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Mwananchi Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tahadhari ya ulinzi kwenye benki. Benki ya NMB yanusurika kulipuliwa. Mtu aliyedhaniwa kuwa ni mteja aliingia katika benki ya NMB Shinyanga akiwa na mkoba kisha kuutelekeza. Vyombo vya dola vyafanikiwa kutegua bomu bila madhara. Mtuhumiwa mbaroni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi limeandika ukatili kipato chanzo migogoro ndani ya familia, habari katika ukurasa wa 6. Odinga maliza bata lake Zanzibar washa moto, habari katika ukurasa wa 7. Wadau waibana serikali mabadiliko sheria ya ndoa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika kelele janga jipya mitaani, habari ni katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika familia yatangaza utaratibu mazishi ya balozi Rupia, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni mtaalamu aonya unywaji huu wa pombe ni hatari kiafya, ataja kiwango kinachokubalika kwa wanaume na wanawake, anika dalili mbaya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini gazeti Nipashe limeandika ripoti maalumu, mtoto aliyefungiwa ndani alivyonajisiwa kupata VVU auawa kikatili kisa miguu ya ng'ombe. Habari ni katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika mbaroni tuhuma wizi wa ng'ombe punda, habari ni katika ukurasa wa 5. Wataka muswada sheria ya ndoa uwasilishwe bungeni, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Nipashe Jumapili ya leo likiandika Dr. Mwinyi, bila utawala wa sheria hakuna maendeleo, habari ni katika ukurasa wa 3. Gazeti Nipashe habari za michezo na burudani limeandika Rafinha nilipoteza marafiki kwa uhalifu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, Simba Big Bullets hapatoshi, habari ni katika ukurasa wa 24. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili leo ni makumbusho ya marais gumzo, habari ni katika ukurasa wa 2. Mzee Kimiti wa Sira wachambua faida zake kwa vizazi, washauri pia maeneo ya burudani pia yahusishe marais wa Zanzibar kuenzi muungano. Profesa Semboja ataja faida kiuchumi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika fursa za uchumi nje nje mikoani, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sheria umuhimu kufungua mirathi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Mzalendo Jumapili ya leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Rais Dr. Mwinyi asisitiza haki itamalaki Zanzibar, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika kigogo PSSF kitanzini kujinunulia gari mtumba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yaangalia upya tozo za stempu za kielektroniki, lengo ni kutekeleza agizo la Rais Samia kuhusu tozo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Katibu mkuu mweka hazina CWT wasimamishwa uongozi, habari ni katika ukurasa wa 8. Makala wataka wahitimu JKT kuwa sehemu ya kudhibiti uhalifu, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni fursa za kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumapili leo. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Yenye habari iliyopewa kipaumbele ni acheni waje, Nabi amtaja Ibenge Mayele kama kawa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika njooni muhesabu, Simba yaita mashabiki mastaa mzuka mwingi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mastaa bara wajichagulia vichaka Qatar, Haaland noma, Man City kileleni. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika uchambuzi kuelekea kombe la dunia unapatikana kwenye ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika Hitimana aishukia EF, kocha polisi amchenjia beki mtu wa mpira, ukurasa wa 17 wa gazeti Mwanaspoti. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti, kata kiwa michezo na burudani. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra Jumapili ya leo yenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga haishikiki, Mayele aweka rekodi CAF, Zalani wapigwa kama ngoma, matokeo ikiwa ni 5-0, jumla ni 9-0. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Big Bullet, njoeni muone show, Gunda ahidi furaha Simba mastaa wala kiapo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uyofiri hapoi. Kisinda amtaja Morrison asema akicheza naye watatisha sana, ahidi makombe Jangwani. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi ampa kazi ngumu Mayele. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra Jumapili leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Raha burudiko tosha lenyewe limeandika exclusive bilioni 20 za Mo gizani, wenye timu wa charuka. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hukumu ya Haji inakosa kisheria. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Semeni sasa, Fiston Mayele apiga tena tatu, mshindwe wenyewe. Mgunda kiroho safi Msimbazi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Eti Mpole anaogopa kupanda ndege. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bao la Firi lachaguliwa kuwa bora. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Haaland ashikiki England. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uoya umasikini ni shida. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Raha limeandika fuatilia tamthilia ya Huba na Jua Kali, ukurasa wa 8 na ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Hata nakala yako gazeti Sport Raha ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Sport Raha linakamilisha udukuzi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumapili ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.